Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kama jinsi tunavyoona wokovu kwamba ni mgumu, lakini wokovu si mgumu. I mean, kanuni za Mungu si ngumu. Uelewa wokovu si mgumu. Kuishi wokovu si mgumu. Ni kwamba mimi nimeamua nini? Kama jinsi ambavyo tunasema huyu aliyetoa ushuhuda wake ameelewa maisha ni nini na akawa na adabu, kwa sababu kuna mahali alienda, kuna maisha alipitia, kuna kuzimu aliiona, kuna kukatishwa uhai wake alikuona, ndio akaona maisha sio ya kuchezea. Na ndivyo hivyo ambavyo tunavyosema hata wokovu naweza nikaufanyia kazi vizuri, sio lazima nionyeshwe kuzimu, sio lazima nipigwe na Mungu, sio lazima, ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikifanya maamuzi naweza nikaishi maisha ya wokovu vizuri sana. Tena niwape siri, ukiweza kuishi maisha ya wokovu vizuri, umetengeneza mazingira ya kuondoa stress kwenye maisha yako, kuondoa masumbufu kwenye maisha yako, kwa sababu masumbufu, hii masumbufu yote na stress yote tunaokumbana nayo na kuishi nayo, sababu yake ni moja tu, kwa sababu hatukai mahali tunakotakiwa kukaa. Hilo tu. Nakumbuka wiki iliyopita nikasema kuna maombi sitaomba tena endapo nitaishi kwenye kanuni. Nilisema Jumapili iliyopita. Kuna maombi tunaomba sasa, alafu tunafikiri kwamba nilikuwa na maombi, yaani nimeomba kweli. Alafu ukafikiri ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa hufanyi kitu. Ulikuwa unasumbukia ujinga wako. Biblia inaposema enyi wajinga, acheni ujinga mkapate kuishi, ili uendee njia ya ufahamu. Ufahamu hauji unless ujinga umeondolewa. Na ujinga ndio unaotusumbua sisi. Maisha yanakuwa magumu, maisha yanakuwa ni ya taabu. Lakini siku nitaelewa hicho, utaishi maisha yanaitwa free stress, maisha yasiyo na usumbufu. Tena ukiona watu wasumbufu wanakujia, unawaambia hebu, wakati ulikuwa unawakumbatia, unasema njooni, njooni, njooni. Walikuwa ni mashabiki wako, walikuwa ni wapambe wako, walikuwa ni watendakazi wenzako katika aina fulani ya maisha. Lakini ukiondoka huko na ukawa hiyo free stress, ukiwaona unasema naombeni hapo mlipofika hapo hapo msisogee, kwa sababu unaona kile wanachokileta ni nini. Utaishi maisha mazuri. Nilikuja kuielewa amani ya Kristo nilipoingia kwenye maisha haya. Na wewe, nasema na wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuja, fanya mpango uishi maisha ya no stress. Uwe mtu huru, ili lile neno linalosema na mtajua hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtakuwa huru kweli kweli. Libebe uhalisia kwenye maisha yetu. Aliweza kubeba uhalisia kwenye maisha yetu wakati ambapo hatujahama mahali fulani. Sasa Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, na kila itwapo leo anasema na sisi, akiwa anatuelekeza na kutuhamisha kutoka kwenye hatua moja kutupeleka kwenye hatua nyingine. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo amekusudia kututoa kwenye hatua moja na kutusogeza tena kwenye hatua nyingine. Mahali tutaunganishia pale mahali tuliishia wiki iliyopita kwenye somo letu ambalo linasema utukufu wako uende nasi. Utukufu wako uende nasi. Tunataka utukufu wake Mungu uende na sisi. Na utukufu wake Mungu utaenda na sisi kwa sababu utukufu wake Mungu utaenda na sisi kwa sababu mimi nimeamua. Utukufu wa Mungu utaenda na sisi ama na mimi, kwa sababu mimi nimeamua. Mimi nisipoamua lakini nikaomba, Huo utukufu uende na mimi, hautaenda na mimi. Maana utukufu hausikii maombi na hauelewi maombi. Utukufu unaelewa kanuni ya Mungu. Kwa sababu Mungu aliziweka kanuni zake tangu mwanzo ili mwanadamu apate kuziishi, ndipo sasa yeye aweze kutembea na yeye, aweze kukaa na yeye, kama ilivyokuwa katika bustani ya Eden. Kitu kilichofanya mpaka Adamu na Hawa wakashindwa kutembea na Mungu ni kwa sababu walishindwa na kukwama kwenye eneo la kanuni za Mungu. Ni hapo tu. Na sisi, haijalishi nimeokoka kwa miaka mingapi, haijalishi nitaonekana kwa sura gani, haijalishi nitafanya nini, lakini utukufu wa Mungu utanifahamu mimi wakati umeziona kanuni zake Mungu zikiwa hai ndani yangu, zikiwa zinafanya kazi. Nje ya hapo ni rasharasha. Mvua inanyesha mahali ikakupitia. Mvua imenyesha kwenye neno lake ikakugusa, lakini haiwezi kukaa na wewe, haiwezi kukaa na mimi. Ndio maana naweza nikakaa vizuri, neno wakati linahubiriwa ukasikia kabisa kwamba ili neno ni langu, na mimi sasa ndio nimefanya maamuzi, na mimi sasa ndio nitakuwa hivi. Lakini kwa sababu kanuni za Mungu hazikai ndani yako, ukitoka tu kwenye eneo hilo unaachana na ule utukufu wako hapo. Ukiondoka unabaki wewe. Utukufu utaambatana na mimi kwa sababu kanuni za Mungu zinakaa na mimi ndani, zinaishi kwangu, ni system ambayo inayofanya kazi katika maisha yangu. Hapo utukufu utaambatana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji utukufu wa Mungu uende na sisi. Ndio maana tunajifunza somo hili ili Mungu atusaidie. Tutakapo, sijajua tunaenda wapi na sijui tunaenda kumalizia wapi, maana mimi napewa yale ya kwenda nayo. Kwa hiyo tukifika huko tutajua kwamba anatufikisha wapi, katika namna gani tuweze kukaa ama kuishi katika kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu sasa katika kipengele ambacho tuliacha jana, sorry, wiki ya jana, ili tuje tukaendelee nayo. Na kipengele kile nilisema sitakianza kwa sababu kilikuwa ndio kinakuja kutuonyesha ama kutuingiza katika yale ambayo, maana tulisema wiki iliyopita kwamba yuko ambaye anahusika, ndio mtendaji ambaye yeye katika zile kanuni za Mungu, yeye ndiyo mtendaji ndani yetu, na tukasema ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anatakiwa sasa aweze kutusaidia sisi, afanye yale yanayotakiwa kufanyika kwetu, ndipo sasa sisi tuweze kuishi katika hizo kanuni za Mungu, ambazo katika kanuni hizo tunaweza sasa kutembea na Mungu ama utukufu wake ukaenda na sisi. Kutembea na Mungu si kusoma maandiko na kujua maandiko mengi. Bado tunarudi pale pale, kutembea na Mungu ni kuzijua kanuni na kuziishi. Kuzijua kanuni bado ni eneo moja, lakini lazima nifike mahali niziishi, ndio nitakuwa natimiza lile neno la Yakobo 1:22 kwamba iweni watendeaji kazi wa neno. Lile neno tusilisome tu kwa kulisoma. Lile neno ndio linabeba uhalisia wa maisha yangu mimi ya wokovu, hata Mungu aweze kutembea na mimi. Mimi sijaelewa, lakini natamani niweze kuelewa zaidi. Sababu kuna mahali paka namwambia Mungu, mbona mimi sielewi, sasa wewe ndio unieleweshe. Sasa ni kama vile ananiambia wewe tulia, mimi nitakuelewesha zaidi, lakini ananielewesha kwa vitendo. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba kwa kweli tuwe tunaelewa ama hatuelewi. Alisimama Naomi hapa wiki iliyopita, sijui ni wiki ile nyingine, ni wiki iliyopita. Akasema Mungu hadhihakiwi. Whether unaelewa kosa ama huelewi.
Whether unaelewa ulichofanya ni kosa ama huelewi, bado Mungu anabaki pale pale. Hapo ndipo mahali ambapo mimi kama kanisa natakiwa nitengeneze mazingira yangu ya mwendo wangu wa wokovu kuelekea pale mahali alipobakia yeye Mungu asipohama. Sisi kwenye wokovu tunabeba tabia ya kutaka kumhamisha Mungu alikosimama yeye ama alikokaa yeye aje mahali niliko, kwamba yeye aje akubaliane na edha ni udhaifu wangu ama ujinga wangu ama kukataa kwangu ama uzembe wangu hivyo. Hayo Mungu hata siku moja tangu alipoanza kuumba mpaka atamaliza hatakubaliana, ila huchukuliana. Na kuchukuliana, anachukuliana na sisi sasa kwa sababu ya neema aliyoiachilia, ambaye tumeiangalia neema wiki ile iliyopita na nafikiri wiki ile nyingine tukaona neema inavyofanya kazi na ni namna gani tunashindana na neema. Yaani mimi niweze kutoka kwenye nafasi yangu. Neema ni protector, ni kama msimamizi anayelinda kizuizi cha kuzuia mimi nisiwe nje. Maanake nikitoka nje ya neema nimeingia kwenye laana. Na sio kama watu tuliookoka tunaelewa hicho. Huwa hatuelewi. Kwa sababu kama anavyosema tulivyozoea kwamba naweza nikamtoa Mungu pale akasogea hapa kwa sababu natoa sadaka, kwa sababu nahubiri, kwa sababu ABC na XYZ. Mungu hawezi kuchukuliana na siwezi kumtoa Mungu mahali alikosimama kwa sababu hakubaliani na uovu hata siku moja. Kama ilikuwa anaweza kukubaliana na uovu, sidhani kama angekubali kuingia gharama ambazo aliingia kwa ajili ya kuleta wokovu. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kutengeneza mazingira ya Adamu na Hawa wakiwa huko kwa bustanini kwao kwa Edeni huko, kipindi hicho cho cha kwao, na sisi tungekuja kuisoma kama historia, lakini angeyatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwafanyia, alafu aendelee na wao. Lakini tukiangalia tunaona kwamba hakukubaliana na kile ambacho walikifanya. Na ili wale waelewe ya kwamba yeye hakukubaliana nacho, cha kwanza aliwaondoa kwenye uwepo wake. Kwa hiyo tukija sisi sasa tunazungumza ya kwamba nikitoka nje ya neema nimeingia kwenye laana. Wewe uliyeokoka, kama ulikuwa huelewi hili, kama ulikuwa unaambiwa ya kwamba Mungu anakubaliana na dhambi, anachukuliana na dhambi kwa sababu ya neema yake aliyoiachilia, akitarajia ya kwamba utabadilika, akitarajia ya kwamba utakuwa mzuri. Na hiyo ndiyo neema ambayo aliiachia kwa taifa la Israeli. Ndiyo hata Musa akamwambia, wewe umesema nimepata kibali mbele zako, umesema neema yako iko pamoja nasi, kwa nini haya yanatupata? Kwa sababu kuna dalili ambazo Musa aliziona zimeashiria laana, zimeashiria ya kwamba Mungu hayuko pamoja na Musa. Akasimama akahoji. Sasa sisi tunapofika mahali tukafikiri ya kwamba tunataka kumtoa Mungu ama tunaweza, hiyo ni kosa kubwa sana ambalo tunalifanya, kwamba tunaweza tukamtoa Mungu kwenye msingi wa msimamo wake uliobeba kanuni zake, ambazo ndio tunakwenda kumwangalia Roho Mtakatifu asiyetenda kazi nje ya kanuni za Mungu. Roho Mtakatifu haendi na mtu, hakai ndani ya mtu, wala hatendi kazi na mtu ambaye yuko nje ya kanuni ya Mungu, kwa sababu neema imeachiliwa kwangu inisaidie mimi nikae ndani, kama tulivyoangalia wiki iliyopita, ili niweze kuziishi hizo kanuni, neema ikinisaidia. Ndio maana neema Tunaambiwa itutoshe ndipo niweze kutimiza kanuni za Mungu. Kupungukiwa na neema, lazima naingia kwenye makosa. Nikiingia kwenye makosa, nimeingia kwenye laana. Kwa sababu nje ya neema, nje ya neema mimi ni nyama ya shetani. Nje ya neema mimi ni uwanja wa shetani. Atakuja na mapepo yake, watakuwa wanacheza mpira hapa. Nikisema watakuwa wanacheza mpira hapa, watafanya mazoezi hapa, watafanya biashara zao hapa. Kwa maana yake ni kwamba ataweza saa yoyote, kwa jinsi yoyote, kupitia chochote, kufanya lolote kwangu. Na mimi sitajua kama ni shetani anafanya, kwa sababu nimefikiria ama nilihabarishwa ama nilifundishwa ama nilisikizishwa ama niliaminishwa ya kwamba naweza nikaenda tu. Mhubiri wa asubuhi, mwalimu wa asubuhi amesema kila nukta, sijui alisema ina thawabu ina nini? Wewe ulisema kila nukta ina nini? Alisema kila nukta ina maana, yani imebeba thamani. Nukta. Nukta ni ile inayogonga ti, na wewe ukaona ile ti bado unaona, ile ti bado unasikia, ile ti bado unatembea, ile ti bado moyo wako unapiga. Imebeba maana kwenye maisha yangu mbele zake nani? Mungu. Sasa mimi nisipohesabu hizo hatua za nukta, ina maana kuna dakika fulani nitajikuta mahali kwengine. Zikiwa dakika hizo ama masaa hayo ama siku hizo zilizotokana na nukta iliyokuwa inagonga, nitajikuta mahali kwengine. Na wakati nikifikiria na kujua na kuelewa ya kwamba mimi naenda mbinguni, Ijumaa ndo niliwaambia kanisa nikasema mbinguni ni mbali. Na leo narudia tena, mbinguni ni mbali, tena mbali sana. Sana sana sana. Tena sana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ambaye ndio tunataka kumwangalia leo hii, tunataka kupita kwenye kazi zake, kwenye jinsi gani yeye anahusika ili aweze kutusaidia kufanya. Ziko kazi nyingi sana za kwake. Mungu atusaidie, hatutamaliza leo hiyo kwa sababu ni nyingi. Maana nimeambiwa utembee kwa moja hadi lingine kwa makundi yake. So ni kitu ambacho kitachukua kama wiki mbili hivyo, na Jumapili ijayo Mungu atatusaidia. Kama itabaki tutamalizia Jumapili nyingine. Lakini tunatakiwa tufahamu kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu ana kazi ya kufanya, lakini hiyo kazi ambayo yeye anayo ya kufanya, nimetoka kusema kwamba hafanyi kazi nje ya kanuni. Kwa hiyo anafanya ofisi yake, anafanya kazi ndani ya kanuni ya Mungu. Anafanya kazi ndani ya kanuni ya Mungu. Na katika ile kazi anayofanya, kila kipengele ama kila eneo ambalo Mungu ameliruhusu kwa ajili yetu sisi, Roho Mtakatifu anahusika kwenye hivyo vipengele kwa ajili ya utendaji. Yaani kuna kazi ambayo lazima aifanye katika kipengele hicho ama wakati huu ama katika jambo hili. Kipengele cha kwanza ambacho nataka tuangalie, tunataka tuangalie habari za Roho Mtakatifu. Lakini tunapoangalia habari za Roho Mtakatifu, tunatakiwa pia tufahamu huyu Roho Mtakatifu ni nani. Ndio tuanze kuangalia utendaji wake. Nikimjua Roho Mtakatifu ni nani, basi nitajua sasa utendaji wake utakavyokuwa unafanya kazi. Shida kubwa ambayo tuko nayo kanisa kwa sehemu kubwa hatumjui Roho Mtakatifu ni nani. Na kwa kushindwa kumjua yeye ni nani, imetutengenezea ugumu na kutokuelewa kazi zake. Kwa sababu hata wakati anapokuwa kazini, kwa sababu mimi simjui yeye ni nani, kwa hiyo nashindwa kuelewa kwamba sasa yuko kazini ama hayuko kazini. Na kwa siwezi kuelewa. Sasa tumjue yeye kwanza kwa sehemu ndogo sana, sitakaa hapa.
Maana tutakapokuwa tunaangalia na kazi zake tutakuwa pia tukisema habari zake. Cha kwanza ambacho natakiwa nikifahamu ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Tukisema habari za Roho Mtakatifu hatuzungumzi habari za mtu mwingine. Tunazungumza habari za Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi. Tunazungumza habari za Mungu mwenyewe ambaye ni muumba mbingu na nchi. Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Kwenye tukiwa huko kwenye chuo, sio hapa, na hata hapa wameshasoma baadhi, wengine wanaendelea kwenye ngazi zao za juu. Wale wa masters ndio wataingia hapa kwenye full. Kuna masomo manne ambayo yamekaa pamoja na ni ya muhimu sana, ambapo hayo tukiyafahamu inakuwa sasa tunaweza tukamfahamu huyu Roho Mtakatifu na utendaji wake. Kwa sababu katika hapo vitu vingi vimechanganywa na tukajikuta ama ikaonekana ama imani ikatawanyika ile maana, alafu imani zikaongezeka. Hao wakaamini hivyo, wakaamini hivyo, wale wakaamini vile, wakaamini vile. Kwa hiyo yako masomo manne ambayo huwezi kuyatenganisha, ambayo la kwanza linaitwa pneumatology ambalo ni fundisho la Roho Mtakatifu, na la pili linaitwa Christology ambayo ni fundisho la Yesu Kristo, alafu la tatu linaitwa Soteriology ambayo ni fundisho la wokovu linalohusu wokovu, alafu na patrology ambayo patrology ni fundisho la kumjua Mungu, ambayo wale wa degree mwaka jana mlishalisoma, hata nyiwa makao hamjafika huko. Kwa hiyo haya ni mafundisho ama ni masomo ambayo kila mtu aliyeokoka anapaswa ayafahamu. Na ndio maana sasa kwa watumishi tunawafundisha ili wao wakawafundisha watu mafundisho haya ama masomo haya manne ambayo yamekaa kwenye kifungu kimoja, yasipoeleweka vizuri ndio tunaliona kanisa leo. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kanisa leo lipo kama lilivyo kwa sababu kanisa limeshindwa kumjua Roho Mtakatifu, limeshindwa kumjua Yesu ni nani, limeshindwa kumjua Mungu. Mimi nimesema habari za Yesu hapa tena ni darasani, lakini kwa sehemu ndogo sana. Ila tunakuja kuingia kwenye haya masomo ambayo inakuwa ni syllabus kama syllabus, ili kumjua huyo Roho Mtakatifu kwa maana yake mapana. Sasa hata hapa nitasema kwa sehemu tu, kwa sababu siwezi kwenda sana, ni masomo ya kumaliza karibu mwezi mzima, siwezi. Kwa hiyo tutaangalia kwa sehemu, lakini nimeyaweka haya mafungu kukujulisha ili kuweza kujua kwamba wokovu, tunapokaa ndani ya wokovu. Leo mimi mnisamehe, lakini kuna vitu ambavyo lazima niwe navitaja kwa sababu uharibifu wa kanisa umebebwa na hayo, na kwa sababu kanisa halikufundishwa na halifundishwi. Kwa hiyo watu wengi wanaishi na mashetani, watu wengi wanazungumza na mashetani, na watu wengi wanaongozwa na mashetani, alafu wao wakijua kwamba ni roho wa Mungu, lakini kumbe sio roho wa Mungu. Hii ndio shida tuliyoko nayo ndani ya kanisa. Nimehubiri muda mrefu sana hapa tokea mwaka jana, mwaka juzi, lakini kuna watu wamepingana na mimi, kuna watu wamekuwa hawanielewi, wapo ndani ya kanisa na wengine hawapo tena, na wengine kwa sababu hizo ndio hawapo, lakini wamekuwa hawanielewi kwa sababu siwezi kusema kila kitu kwa wakati mmoja. Lakini nataka kusema ya kwamba tunataka kuingia kutembea na Mungu, hatuwezi kutembea na Mungu. Na kanisa leo limeshindwa kutembea na Mungu kwa sababu masomo haya manne ama vitu hivi vinne ndivyo vitakavyoweza kumwezesha kanisa kutembea na Mungu katika kile ambacho kanisa leo hii linaona kwamba ni ngumu. Kanisa kama kanisa linaona kwamba ni ngumu kuacha dhambi. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu kuna kitu kanisa halifahamu. Lakini kanisa likifika mahali pa kufahamu, utaelewa. Kama vile ninavyosema, kukaa na amani ya Kristo, ukianza kuishi sawasawa katika wokovu, unaishi maisha ya no stress. Ukishatumbukia tu nje ya kanuni ya Mungu, ukatumbukia huko, utaanza kuona kamba zitaanza, yani kamba za kuzimu zinaanza kuunganishwa na wewe. Na zile kamba za kuzimu zikiunganishwa na mimi, Yataanza mambo fulani fulani yakionekana kwamba ndiyo maisha na hali ya kawaida, lakini ni kamba ishafungwa kutoka kuzimu. Inakoelekea kunipeleka mimi ni pagumu na pabaya na kwenye anguko, kwa sababu ya kutokumjua Roho Mtakatifu, kutokumjua Yesu ni nani, na kutokujua wokovu maana yake ni nini, na kutokumjua huyu Mungu ni nani. Ndio maana kila mtu leo anaweza akasema Mungu alisema na mimi, Mungu alisema na mimi. Ukimkalisha chini kwa vigezo hivi, nikisema namkalisha mtu chini kwa vigezo ya mafundisho yatokanayo na haya mambo manne niliyosema, ndiyo mtu anakuja kutambulika kwamba si Mungu aliyekuwa anasema naye, si Mungu aliyekuwa anamuonyesha, na si Roho Mtakatifu aliyekuwepo kazini wakati alikuwa anasema ni Roho Mtakatifu. Haya mambo yamekaa ndani, ndio maana yamekaa ndani ambayo yanatakiwa nihamie huko. Na mimi nishakosana na neema kama tulivyosema wiki iliyopita. Nikahama, nikamwambia neema, wewe utashusha hiyo ngazi mpaka mimi nishuke. Utaki kaa pembeni, nitaruka mimi mwenyewe. Unaruka, unaachana naye pale. Ukisharuka ukaachana naye, uko sasa niko nje ya neema, nimeingia kwenye kifungu cha laana. Haijalishi nitasema nimeokoka, haijalishi nitasema mimi ni mhubiri, haijalishi nitanena kwa lugha, haijalishi lugha za maisha. Yani inachukua, amesema mhubiri wa asubuhi, nukta. Inachukua nukta moja lugha kubadilika. Kwa sababu gani inachukua nukta moja? Akiondoka Roho wa Mungu, anaondoka na lugha yake. Akiondoka na lugha yake, replacement ndio anaingia na lugha yake. Yule atakayeingia anaingia na lugha yake. Kwa hiyo utaendelea kunena, lakini hutajua nani ananena ndani. Sasa ni vitu ambavyo vinatuhitaji umakini. Na Mungu amesema anataka kuanza kutembea na sisi. Jamani, hilo neno msilichukue katika hali ya kawaida. Tangu alianza kusema Disemba tulivyomaliza prayer summit, na alisema na sisi baada ya prayer summit, baada ya kutuonyesha moyo ulivyo mkengeufu, ili mwenye kutengeneza atengeneze, mwenye kutaka. Lakini kwa sababu tumezoea, tulisikiliza neno tukabaki na lile neno tu, moyo mkengeufu, moyo kichaka, ndio tulibaki nayo. Lakini mioyo ikabakia kuendelea kuwa vichaka, mioyo ikaendelea kuwa mikengeufu. Sasa alipoingia kazini mwenyewe kuanza, anakutana na mioyo ambayo ni mikengeufu, anaisukumia pembeni, sukuma pembeni, sukuma pembeni, sukuma pembeni. Siku moja nilimwambia Salome, nishasema, nikamwambia Salome, ombeni nyinyi watenda kazi, tena ombeni na mkae vizuri na Mungu, mtajikuta nimebaki mwenyewe madhabahu. Na ndo tumefika hapa. Sio mimi nasema, tunazungumza habari ya kuujua utendaji wa Roho Mtakatifu katika kumjua yeye ni nani. Nisipomjua yeye ni nani, siwezi kukaa kwenye utendaji. Kwanza hawezi kutenda kazi kwangu, hawezi. Atafanya kwa sababu ya kunivuta mimi nirudi kwenye nafasi yangu. Atakuwa kazini katika hilo, lakini hatakuwa kazini kwenye mwendelezo wa rutini yake ya kila siku kulingana na kazi alizopewa. Roho Mtakatifu yuko huku duniani anazurura. Roho Mtakatifu kuna specific, hizo zote tutapitia. Bwana amesema eleza fungu hadi fungu. Sasa nikasema hii tutamaliza lini hili somo? Kama kipengele cha Roho Mtakatifu pekee kinaweza kuchukua hata miezi miwili. Fungu hadi fungu, kazi hadi kazi. Na Mungu anatafuta nini? Asiwepo mtu mwenye udhuru aseme sikujua. Fungu hadi fungu, kazi hadi kazi. Anasema anataka kutembea na watoto wake, anataka kutembea na watu wake. Atatembeaje na sisi tusipojua? Si ndio maana lazima atufundishe jamani. Ndio maana anatufundisha. Kwa hiyo Mungu wetu ni mzuri, anatupenda. Haji tu kutuvamishia na kutulazimishia. Anaenda na sisi hatua kwa hatua. Ndio maana akasema, aha, Jumanne, Ijumaa simama, waondoe hawa watu wamekataa kukua. Sasa Wafundishe watoke mahali walipo. Hiyo ni hatua Mungu kwamba ameona sasa muda ni mdogo na kazi inaenda polepole pole. Sasa ila anasema ana intervene, anaingilia kati kila kitu atimize azma yake, maana muda haupo, kazi zilizoko mbele ni nyingi, na hatutaki afike mahali aseme nitachukuliana na nyinyi mpaka lini. Mimi sitaki afike hapo, sitaki. Kwa hiyo hii nafasi anayokwenda na sisi ya kutufundisha ni nzuri sana, maana sisi bado ni watoto wake, bado tumekaa katika fungu la uwana. Lakini katika kukaa kwenye fungu hilo tusikae katika kubweteka tukafikiri kwamba ataendelea kuchukuliana na sisi. Kuna wakati huwa anafika ukomo, na ukomo wake ukishafika hakuna mtu anaweza akamrudisha nyuma. Ndio maana kuzimu kuna wanaolia sasa hivi, lakini hawana uwezo wa kumrudisha Mungu nyuma akareverse ile adhabu akaiondoa. Ilishafika mahali imegoma, imegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ambaye